Kutonipa chakula haijamaanisha hujanisamehe. No, pengine una kunipa chakula ni hiari, sio msamaha. Msamaha unafanya tujifunze kusamehe na tuache kuunganisha msamaha, urafiki na upendo. Urafiki ni hiari, lakini kusamehe ni lazima, wapendwa. Usiposamehe mbinguni huendi, usipopenda mbinguni huendi. Na kadri unavyozidi kuacha kusamehe ndivyo unavyozidi kukusanya makunyanzi kwenye moyo wako. Ukimwona tu, vipi? Nimekumbuka ilikuwa kabla ya msiba wa Nyerere, yaani leo ndio msiba wa Nyerere, jana yake alichonifanyia. Sasa manake hujasamehe. Kwa hiyo mkono wa Bwana hutuwezesha kusamehe. Kama Mungu amekuita, ana uwezo wa kukuwezesha ufanye kile alichokuitia. You see? Kama Mungu amekuita, ana uwezo wa kukuwezesha ufanye kile alichokuitia. Kwa nini hufanyi saa hii? Ni kwa sababu hujataka Mungu akuwezeshe. Itisha mkono wa Bwana ukuwezeshe kile Mungu alichokuitia. Ninarudia hivi, nakwambia hakuna aliyoko hapa ambaye ni mtupu. Hakuna. Kila aliyoko hapa ndani ana hazina Mungu ameweka ndani yake. Kuna kitu kiko ndani yako. Unahitaji uwezesho ili Mungu akuwezeshe alafu ukifanye. Tuna manabii hapa, tuna wainjilisti hapa, tuna mitume hapa, tuna waonaji hapa, tuna watu wakubwa hapa. Lakini kwa sababu hawajataka uwezesho wa kimungu, wamebaki kama walivyo, wamesimama kama walivyo, wamebaki kama walivyo. Acha nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Ili usibaki kuwa mtu wa kawaida, omba mkono wa Bwana ukuwezeshe. You see? Omba mkono wa Bwana ufanye nini? Uwezeshe. Kuna mahali kwenye Zekaria 4 anasema si kwa uwezo wala kwa nguvu zetu, bali ni katika yeye atutiaye nguvu. Maana yake anasema bali ni katika yeye atuwezeshaye. Mungu hutuwezesha kupitia mkono wake. Mwambie Mungu niwezeshe kwenye biashara niuze. Mwambie Mungu niwezeshe kwenye ndoa nivumilie. Mwambie Mungu niwezeshe kwenye hichi. Mungu niwezeshe kwenye relationship nifike salama. Lakini uhusiano au uchumba wa kuomba uwezeshwe, usiombe uhusiano uchumba eti uwezeshwe. Uvumilie kwenye uchumba. Uchumba huwa hatuvumilii, unavunjika hapo hapo. Yaani ukiona uchumba ni wa kuomba Mungu akuwezeshe uvumilie. Sasa kwenye ndoa utaenda kuomba nini? Utaomba Mungu akue.